Hifadhisha watoto wako Qur'an. Ndani ya Qur'ani yapate tafsiri mle na vinavyofungamana. Qur'ani ndi mwanzo tu, na ndio ukaangalia katika sira dhatia ya wanawazuoni waliobobea wote duniani huko nyuma huko, utaambiwa amehifadhi Qur'ani akiwa na umri wa miaka 7, miaka 10, kina Imamu Shafi'i rahimahullah. Hata wale wasomi ambao waliobobea wakaja kuonekana katika masomo ya kizungu wako vizuri wakati huo, sio sasa hivi. Ukisoma sira zao utaambiwa miaka 7 huyu kashahifadhi Qur'an. Na ile asri ambayo tuliokuwa sisi Waislamu tuko juu duniani hapa, asri ambayo sisi tunatawala Spain kule, asri ambayo watu wanatoka Europe kuja kusoma katika vyuo vikuu vya Kiislamu, asri ile unawakuta watu wote wamehifadhi Qur'an. Ibn Khalduni, mmoja katika wabobezi wa masuala haya, yeye amesoma katika Jamiatul Qairawiyin, chuo cha kwanza duniani. Kuna watu wanaweza kusema chuo cha kwanza Oxford, ya chuo cha kwanza Qairawiyin, chuo kikuu cha kwanza duniani pale Magharibi al-Arabi, Fas, Jamiatul Qairawiyin. Alisoma pale Ibn Khaldun yeye. Ametuhusia mengi katika mambo yake, katika vitabu vyake, Muqaddimatu Ibn Khaldun, kaangalieni vizuri, mtaona namna gani anavyotuhusia katika mambo ya kielimu yalivyokuwa sawa sawa. Pale tunaambiwa katika ule msikiti wa Qairawiyin, asili yake ulikuwa msikiti. Qairawiyin asili yake ilikuwa msikiti. Ule msikiti ndani yake kulikuwa na halaka za kielimu zaidi ya 200 na ngapi sijui. Halaka za kielimu 200 na ngapi, sio elimu moja, elimu zote unazozitambua duniani hivi sasa. Kuna watu wanasoma pale fiqhi, pale wengine wamekaa kona ile kule wanasoma muthallathati, hesabu za pembe tatu. Kuna wale kule wanasoma jiografia, kuna wanaosoma nahau pale, kuna wanaosoma mantiki pale, kuna wanaosoma balagha pale. Wamejaa pale msikitini. Ilienda ile mpaka kikawa chuo sasa. Msikiti ule tena wakajengwa pembeni chuo kikubwa kabisa, ndio chuo cha kwanza duniani. Chuo hichi kimesoma mtu mpaka papa akasoma pale. Manake tulikuwa sisi ndio tuko juu duniani. Sisi tumeiacha Qur'ani, ndio maana sisi tuko hivi. Lakini tukishikamana na Qur'ani hatuwezi kuwa chini sisi. Papa Sylvester wa pili, nendeni mkaangalie nyinyi watu wa kuangalia mitandao. Sylvester wa pili mwaka 999, nendeni mkagugo mtaona. Msome sira yake yule amesoma vipi. Utakuja kuambiwa Jorbot huyu amesoma katika chuo cha Qairawiyin. Kasoma pale, akatafana mifani tofauti za kidunia pale. Alivyorudi kwao, ile elimu aliyoipata pale kwao wakamuona ni bora zaidi, wakampa na upapa. Hivi ndivyo tulivyokuwa. Na hii ndio innal izzata lillahi, innal izzata lillahi tutaipata katika sura ya namna hii. Tushikamane na Qur'an, tuwafundishe watoto wetu Qur'ani, tuwalee watoto wetu katika mazingira ya Qur'ani.